Inawezekana umewahi kudhulumiwa au kusikia dhuluma na usijue wapi pa kupata msaada. Usitumie nguvu na vitisho. Ni vyema kutafuta namna ya kumfikia mtu sahihi ambaye anaweza kukupa njia ya kumpata mdeni na kulipwa madai yako.
Sikupewa listi. Naitaka listi.
Niliuza tumbaku yangu, ulipofika msimu wa kupokea sikulipwa.
Mara nyingi huko katika maeneo ya vijijini, hasa mashambani, kumekuwa na dhuluma nyingi ambazo wananchi wamekuwa wakizipata na kukutana nazo, na pengine wanapodai ulaghai, vitisho vinachukua nafasi yake.
Mpaka wa leo tuna msuguano wa kudai ile pesa na kazi nimesimamishwa pasipokuwa na sababu ya msingi. Ninadai 7,600,000.
Huo ni mfano tu, na hapa ni katika kijiji cha Uloa namba 4, halmashauri ya Ushetu, ambako limefanyika zoezi la kuwasha umeme wa gridi ya taifa ambao hawajawahi kupata huduma hiyo tangu nchi hii ipate uhuru. Pamoja na wananchi kufurahia huduma hiyo, wametumia mkutano wa mbunge kufikisha kilio cha dhuluma ambacho wamepata kwa zaidi ya miaka 4. Haya huenda yakawa ni maumivu ya wananchi wa jimbo la Ushetu, na hapa wanamfikishia mbunge wao Emmanuel Cherehani.
Nikakamatwa asubuhi kwa kosa la nyumba ni choo. Nikakamatwa, nilipokamatwa wakati nakamata nikiwa nimechimba, nimefukia. Nikakamatwa nikapelekwa kitongoji wangu, akanikamata akanipeleka huko ofisi ya kijiji namba 5. Wakanitoza faini, wakaniambia nina makosa, na mimi nikaona kweli nina makosa kwa sababu sikujenga boma, ila choo nilifunika, yani ile karo nilifunika kabisa. Lakini kosa langu likaonekana kwamba kwa kuwa sikujenga lile boma, wakanitoza faini shilingi 50,000. Sasa nikaanza kuuliza uliza, vipi, mbona hata listi ya malipo ya ile pesa niliyotoa 50,000 mbona sioni ya kutoka halmashauri ya Nyamilangano? Sikupewa listi. Naitaka listi.
Alikukamata nani?
Alinikamata kitongoji wangu wa namba 3 anaitwa Sumbu.
Wazifa wangu ni makamu mwenyekiti wa chama cha msingi Mkomazi. Nimefanya kazi Mkomazi tangu 2016 kufikia 2022 nikasimamishwa kazi. Na posho nilikuwa hatupewi, kila muda ukifikia tunaambiwa subirini nitawaita. Nimeendelea kuwa hivyo kuwa hivyo, baadaye nimesimamishwa kazi, nikamuuliza mwenyekiti wangu, kosa gani ambalo nimefanya mimi nisimamishe kazi? Anasema bodi imekusimamisha. Nikamwambia bodi isimamishe, mimi sielewi. Naomba kama kuna makosa ita mkutano, waajiri wangu walioniajiri watanisomea makosa, na pia unipe barua ya kunisimamisha kazi, na tatu unipe posho zangu. Nimeendelea hivyo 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 mpaka wa leo tuna msuguano wa kudai ile pesa na kazi nimesimamishwa pasipokuwa na sababu ya msingi.
Unaodai shilingi ngapi?
Ninadai 7,600,000. Mheshimiwa, nimeumia sana rohoni, nilikuwa naacha familia yangu.
Hizo milioni 7 ni posho au pamoja na mauzo ya tumbaku?
Ni posho, maana kila baada ya muda wa kufikia wa kulipwa tunaambiwa subirini.
Kila mwaka mlikuwa mnalipwa shilingi ngapi?
2 milioni.
Kwa muda wa miaka mingapi mlifanya kazi?
Tangu mwaka 2016 mpaka leo hii sijawahi kupata chochote.
Haujawahi kupata chochote.
Na
Wao
Niliuza tumbaku yangu nikalipa madeni yote. Ulipofika msimu wa kupokea ikawa tunalipwa nusu, nusu nyingine tena tutalipwa awamu ya pili. Nilisubiri hiyo awamu ya pili kulipwa, sikulipwa. Nikakaa nikajiuliza, tukawa wengi wengi, nadai 700,000.
unadai shilingi ngapi
Nilijaribu kufuatilia fuatilia, tuliungana tukawa wengi wengi, tukafuatilia. Tulianzia hapa polisi, tukaenda kushitaki pale polisi pale, tukamkuta huyo Afante Yohana, tukamwambia, ikabidi akatuambia hivi, tangulieni kwa jaji na mimi nakuja. Tukaanza kujiuliza, sisi tumeleta malalamiko hapa, tena tumfuate tunayemlalamikia? Basi hakuna shida. Tukaenda kweli. Afante Yohana akamuuliza, unafahamu hawa? Jaji akasema nawafahamu. Akakubali kutulipa kule kutoa hela, sasa ikawa mbinde.
mpaka leo?
Nilijitahidi mimi, wenzangu wakachoka. Nilijitahidi nikaja nikabahatika, nikamkuta jamaa, sijui jamaa alikuwa na akili nyingi sana. Yeye alilipwa hela yake yote, mimi nikapewa na mimi laki hii.
Wakulima hao wanapodai fedha zao wanakuja kwenu, mnageuza ile haki yao ya kudai haki ya fedha zao isiwe haki ya kudai fedha zao, kwa sababu anayedaiwa haki amewazunguka kuwaona pembezoni kule. Zile hela zitawatokea puani. Nawaambia leo na siwatanii, ninawapa siku 7 kuanzia leo. Hakikisheni kukusanya watu wanaodai wote, wanadai wapi, shilingi ngapi. Kama kesi imewashinda, nileteeni mimi mezani, waziri wa kilimo aje hapa kushughulikia kesi ya malipo ya wakulima wangu hapa. Polisi mko hapa, tumeleta na tunahangaika mpaka kulipa fedha za jengo. Mtendaji wa kata uko hapa, mtendaji wa kijiji upo, lakini wakulima wanalalamika mpaka mbunge aje. Acheni kugeuza haki isiwe haki, halafu ambao sio haki inakuwa haki. Mwenyezi Mungu yuko kazini na naamua kwa haki. Leo hii ukaigeuza haki ya cherehani isiwe haki, lakini siku moja na wewe itageuzwa haki yako isiwe haki.